Makanisa yanachezewa, misikiti inaheshimika, makanisa yanachezewa. Ukiangalia katika trend ya miaka ya karibuni, huwezi wakuta mwanasiasa kasimama msikitini anahutubia au anachukua advantage, political advantage, kujinufaisha yeye. Hata nje pale baada ya ibada, swalati Ijumaa, huwezi kukuta muumini ambaye ni mwanasiasa mkubwa amekusanya watu, anaeleza malengo yake ya siasa au anamponda mtu mwingine au anajisifia yeye, lakini imekuwa ni suala la kawaida kabisa makanisa Baadhi ya makanisa kutumika kisiasa.
Kwenye baadhi ya makanisa.
Kwa hiyo mimi nadhani hilo ni suala la kuigwa kwangu mimi. Huwezi ukaleta politics kwa waumini, kwa sababu kuna watu wengine unawapa disadvantage. Kwa mfano wewe labda mpinzani wako hatumii madhabahu, hatumii msikiti, hawezi kutumia msikiti, lakini wewe umeenda kujitafutia platform nyingine ambayo kwanza haiko related moja kwa moja na hivyo vitu.